Kwa majina naitwa Krista Njovu Matumaini, ni mkazi wa Namabengo. Ndugu mheshimiwa, mimi nakupigia magoti. Kwa ukweli mimi nina kilio cha kupitia binafsi, kupitia maendeleo. Watu wananyanyasa, wanachukua ardhi ya watu kinguvu, na huu mwaka wa 7 ama wa 8, na kama saizi nikikwambia mheshimiwa, sina mbolea, nimelima heka moja ya ulezi na ninashindwa kutia mbolea. Mungu naomba unisaidie. Sio kawaida yangu mimi, tumeni watu waende wakakague mashamba. Yaani mtu anamiliki kukodisha shamba ya watu wakitumia mabawa.
Nani amechukua haya mashamba?
Basi naomba ufuatilie. Na kuna heka za watu wamelima mwenye shamba. Mungu akubariki baba. Tuokoe.
Sasa haya.
Tuokoe. Mimi nimevumilia, nimechoka, naomba Mungu unibariki, amekuleta duniani utuokoe.
Ninachokifahamu, huyu mama na mume wake anaitwa Innocent wana mgogoro wa muda mrefu na mtu mmoja kule Namaimba anaitwa Kaboma au Welneri. Eneo lao wanalalamika yule mtu amelinyang'anya. Kwa muda mrefu wamekuwa wamesumbuana, lakini yule mtu anayakodisha yale mashamba, hata yeye mwenyewe alimi, anayakodisha. Sisi tujaribu kuwashauri, tulishindwa kwa kweli. Naamini wenyeji wanamjua huyo mtu wao, anaitwa Welneri Kilowoko au jina maarufu anaitwa Kaboma.
Anaitwa nani?
Huyu mzee kesi ilikuweko, lakini baada ya kesi
Tutulie, tutulie jamani.
ilienda baraza la nyumba. Ilipotoka baraza la nyumba, huyu mzee aliamua kwenda kwa mkuu wa wilaya Namtumbo. Alipata barua huyu ili asaidiwe na kule, baada ya kuhamishwa kwenye baraza la kata. Alipopeleka barua yake kule, lakini badala yake sasa baraza, mkuu wa wilaya alichokifanya amemrudisha huyu tena kwetu, lakini bado kesi tukamwambia bwana wetu sisi sasa tunamtaki nani, kwa sababu tayari mtu mwenyewe ulikwenda kwa mwenzetu mkuu. Sasa sisi tunapita wapi? Kwa sababu tushaongea kesi yako.
Ngoja nikuulize swali.
Asante.
Wewe kama kesi ni kama mkuu wa wilaya amekurudishia, maana kisa amekurudishia kwenye mamlaka yako.
Ndio. Ni kwamba nilipomhoji, ni kweli mamlaka yangu, nilipomhoji yeye sasa. Ukweli mimi naitwa Petro Borges Ngonyani.
Yaani ngoja nikwambie mzee, unaitwa nani wewe? Petro.
Borges Ngonyani.
Mimi hapa sitaki masiara. Labda tu nikwambie tunachohitaji sisi ni haki. Kwa sababu huyu alipewa haki kwa kupitia baraza la ardhi la kata. Alipewa haki huyu mzee Kilowoko. Sasa wewe ukang'ang'ania ukalima, kitu gani kilichokufanya mpaka ulime hilo shamba la huyu mzee?
Sawa.
Usidanganye.
Mheshimiwa, nashukuru sana kwa kuwa afya yangu kidogo inasumbuliwa na BP mheshimiwa. Hapo nitoka nimelala. Wamechukua nimelala.
Sikiliza, mpe kiti akae.
Mheshimiwa, hilo shamba analolisema mimi sina shamba lake. Shamba nimekata mwenyewe mwaka 1989. Miaka hiyo yote nalima mwenyewe wakati babangu yupo hai, ndo alinionyesha haya maeneo, ndo alinipa haya maeneo. Baadhi ya sehemu nilibakisha, nilikuwa nalima upande, baadhi ya hapo nikabakisha sehemu. Baadaye nikaamua kumalizia kipande kilichoisha barabarani. Baada ya hapo, toka miaka hiyo nalima shamba hilo hilo mheshimiwa, sijawahi kumwona mtu anakuja kulima pale. Mashahidi wananchi wa kule ni mashahidi. Baadaye ikatokea huyu mzee akaja kuvamia heka mbili upande wa juu, na uvamizi huo alimuuzia mtu hilo eneo. Baada ya kuvamia kwa juu kwenye kona, nikaamua kufungua mashtaka Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya. Kesi imeunguruma miaka karibu mitatu. Baadaye sasa
Nani alipewa haki?
haki kesi haikwisha kule bado.
Wewe umelipataje hilo shamba?
Shamba mimi nikabidhiwa na mzee wangu, mzee Method Joseph mwaka 89. Natoka nikate nalima mwenyewe, sijawahi kumwona huyu mzee analima, sijawahi kumwona. Mashahidi wana kijiji wapo, waliokata shamba miaka wapo, na kila kitu wapo, si dokumenti zipo, nalima mwenyewe miaka yote. Sasa huyu mzee kwa kuwa ana tabia ya kupora mashamba ya watu, naona bana, Nikamwambia kama una haraka na ile shauri, una haraka na ile kesi, wewe unadai kwamba mimi labda nina hisa na shamba lako. Alishauriwa aende baraza la ardhi na nyumba wilaya hapa kata, akafungue kesi, baadaye aende wilaya. Ndio imeishia hapo.
Wewe kesho asubuhi wote pale kwa mkuu wa wilaya
Ndio. Asubuhi.
pamoja na mzee, sawa?
Sawa.
Pale pale tutaweka wanasheria wetu.
Sawa.
Watasoma nyaraka moja baada ya nyingine.
Zote ninazo.
Na baada ya hapo sasa kitakachofuata ndio tutafanya maamuzi.
Ndio. Ndio.
Lakini
sawa sawa.
Nyinyi mna nyaraka?
Ndio nazo mzee. Tena hata sasa ningeenda kuchukua, ningesoma zote, achukua.
Wala hamna shida. Si kesho asubuhi.
Ndio.
Tabeba zote.
Nyaraka zote ninazo.
Bebeni zote. Si ndivyo jamani eh? Kila mmoja bebe nyaraka
zake.
Azilete pale. Tukimaliza hapo tunalimaliza hapo hapo.
Ndio.
Sasa tunalimalizaje tutajua.
Wali huyu mimi mdogo wangu huyu. Kwa mama mdogo mama mkubwa. Huyu ni mporaji wa ardhi. Mpaka mimi amenipora ardhi yangu dadangu mimi marehemu. Ameipora ardhi yangu mimi.
Huyu ni mporaji.
Ndiyo, mporaji huyo. Hata ukiuliza Mbarama yote wanasema huyu ni mporaji bwana. Bwana mzigo ndugu mbunge.
Mheshimiwa.
Huyu mzee ni mkorofi.
Mheshimiwa.
Mkorofi mno.
Haya mambo
Huyu ni mkorofi. Tena ukisema hata ukisema sasa twende na Mbarama wanasema kabisa huyu ni mporaji. Unaona bwana?
Hakuna shida. Namabengo oye. Tunachotaka tukaamue kwa haki. Tusikurupuke ili tunapomnyang'anya mtu tunamnyang'anya kwa halali. Sawa eh? Na afisa tarafa ndio utawaleta utakuwa nao pale. Tutaleta wanasheria, nani mtafute wakili yoyote ambaye aliyoko pale mjini hata kama ni Songea. Aje awasikilize. Sawa? Awepo pale kesho saa 1. Tafuta wakili kutoka kule Songea. Aje ongea na ofisa mashtaka pale DPS, aje na mtume.
Na kwa nyongeza, tunachukua na wazee kule.
Mje nao, yani wale wote wahusika waje. Sawa jamani? Wangapi wanasema na wazee wengine waje, nyosha mkono juu. Ndio hivyo eh? Na mwenyekiti wa kijiji awepo. Hawa wazee wawepo. Huyu mama awepo. Na kila mmoja aje na nyaraka zake. Maana kuna wengine wanajifanya watemi. Tutakutana pale na mwenyekiti wa baraza la ardhi awepo. Tutajua kilichopo ndani. Na hii.